Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za nyakati, habari za masiku. Nilikuwa kimya kidogo kwa muda kutokana na majukumu hapa na pale. Inshallah leo nakuja na zawadi. Leo nakuja na zawadi kwa ajili ya kina mama. Hii zawadi maalum, hii sadaka maalum naitoa kwa ajili ya kina mama, wale kina mama wote wenye changamoto za uzazi ambazo zimesababisha na PID au zimesababishwa na chango. Basi leo ndugu zangu, nakupeni dawa ambazo kwa uwezo wake Allah litaondoa tatizo lako la PID, litaondoa tatizo lako la chango. Tena ni mujarabu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, haina kubahatisha. Dawa ambayo alhamdulillah nimewashatibia watu wengi sana, na alhamdulillah kwa utukufu na uwezo wake Allah, kwa rehema zake Allah subhana, maradhi hayo yamewaondokea. Wewe dada, wewe mama ambaye umeshatumia dawa nyingi za PID lakini bado tatizo lipo hapo hapo, utapata tu nafuu ndani ya mwezi mmoja, lakini mwezi unaokuja tatizo bado linakuja tena. Leo nakupeni dawa ambayo laenda kumaliza shida hiyo moja kwa moja kwa uwezo wake Allah. Nini cha kufanya? Cha kufanya, nenda katika duka la dawa za asili, dawa za kisunna za asili, lolote lilokuwa liko mjini kwako, kijijini kwako, maeneo yako ulipo, tafuta dawa hizi. Dawa moja inaitwa pakanga. Pakanga ni majani ambayo yanapatikanika kwa baadhi ya mikoa kwa hapa Tanzania. Katafute dawa inaitwa pakanga, lakini dawa hii iwe na tahadhari, maana ni dawa moja kali sana, ni sumu, lakini dawa moja mujarabu sana. Pakanga utachukua gao moja la mkono, kwa maana utachota kwa mkono wako, utachota gao moja la mkono la pakanga, utaweka pembeni. Utachukua dawa inaitwa suzabu, dawa inayoitwa suzabu. Dawa hii asili yake haitoki Tanzania, ni majani majani tu yenye vijiti vijiti vya kijani kijani. Utachukua suzabu vijiko vitatu vya chakula, weka ndani ya maji lita 1.5. Chukua ile pakanga gao lako la mkono, changanya na suzabu vijiko vitatu vya chakula. Baada ya hapo utaweka jikoni kwa maji lita 1.5. Hakika ichemke vizuri, ibaki lita 1, ibaki lita 1. Sasa hiyo lita 1 hiyo ikishabaki, utakuja ichuja, iweke katika chombo kilichokuwa safi, kama chupa ya chai, weka ndani ya chupa ya chai. Kwa tatizo la PID na maumivu ya chango, mgonjwa huyu atakunywa ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi, tatumia hivyo na mchana wake na jioni yake. Kwa hiyo mwenye PID na chango tatumia dawa hii kwa muda wa siku 3, mpaka siku 7 mpaka siku 11 mpaka siku 21. Kwa maana inapokwisha watengeneza tena kwa kipimo hicho hicho. Yule ambaye mwenye PID wakati anakunywa dawa hiyo, anatakiwa inapofika usiku wakati wa kwenda kulala atafute dawa hizi, apate vijiko 2 vya habati sauda ya unga, apate vijiko 2 vya unga wa kitunguu saumu, unga wake vijiko 2 achanganye, apate unga wa majani ya mbaazi vijiko 3, apate unga huo achanganye pamoja. Akishaichanganya pamoja dawa yake hii imechanganyika, haijulikaniki wapi unga wa habati sauda, wa kitunguu saumu au wa mti wa mbaazi, majani yake umeshachanganya vizuri. Wakati unakwenda kulala, umeshamaliza mambo yako, shughuli zako, kama ibada ya usiku imeshafanyika vizuri. Sasa wakati unakwenda kulala, ndipo uchukue dawa yako nusu kijiko cha chakula, weka katika pedi, weka katikati ambako hakikisha kwamba dawa hiyo inagusa mlango wa uke. Baada ya kuweka katika pedi dawa yako hiyo, chukua mafuta ya mzaituni, robo kifuniko cha hiyo chupa ya mafuta ya mzaituni, utamimina kwa juu katika ile pedi ambayo ndani yake umetia dawa hiyo. Unapoimimina isiwe imelowana sana na wala isiwe inavumbi sana, kwa maana iwe kati kwa kati. Baada ya hapo, chukua pedi yako hiyo, vaa. Hakikisha kwamba hiyo dawa ipo karibu ama inagusana na mlango wa uke. Vaa. Ikifika asubuhi, utaitoa ile pedi, utakunywa dawa zako, utaendelea na majambo yako. Ikifika usiku, watengeza kama vile vile, utaweka pedi yako nyingine ile tena waitupa ile, waeka nyingine na dawa hiyo kama hivyo hivyo. Baada hapo walala. Asubuhi waitoa hivyo, wakunywa dawa yako, kesho yake usiku jioni wafanya hivyo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye mwenye PID sugu, ambaye ameshatumia dawa kila aina ya dawa za kihospitali lakini imeshindikana, atumie utaratibu huu. Atumie utaratibu huu hakika kwa uwezo wake Allah, kwa muda wa siku 7. Kama tatizo kubwa kabisa atumie mpaka siku 11. Basi tatizo la PID litakwisha, na inshallah kama PID ndio iliyosababisha mwanamke huyu asipate mtoto, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwezi utakaokuja mwanamke huyu atashika mimba akiwa ameolewa na akiwa mume wake alhamdulillah yuko vizuri. Basi kama ni kwa sababu hii PID ndiyo kizuizi mwanamke huyu asipate mimba, basi hakika kwa uwezo wake Allah mwanamke huyu atazaa, kwa sababu kuna watu wengi mimi nimewapa dawa hii kwa utaratibu huu, na alhamdulillah Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya wepesi na matatizo yamewaondokea na mpaka sasa hivi wanazaa. Kwa hiyo leo nimekupeni dawa muhimu sana, kwa sababu ni matatizo ambayo wanawake wengi yanawasumbua, wameshatumia magharama mengi sana, lakini tatizo linakuwa lenye kujirudia rudia. Lakini hakika kwa uwezo wake Allah, ukitumia dawa hii Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuponya na tatizo hilo litakuwa lenye kuisha kabisa. Labda ulitafute mwenyewe tatizo tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo cha msingi tutumie na tuwe na hakika na yakini kwamba Allah yeye ndio anayeponya. Dawa hizi ni sababu tu, lakini anayeponya maradhi ni nani? Allah Subhana wa Ta'ala. Tumeamrishwa ama tumeambiwa tutumie dawa, lakini tumekataza kuziamini dawa. Tutumie dawa, lakini tumekataza kuziamini dawa kama zinaponya. Hapana, hizi ni asbabi, lakini anayeponya maradhi ni mmoja, ni Allah.
Tutumie dawa, lakini tuwe na yakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuponya maradhi yetu kwa izini yake, kwa huruma yake inshallah. Dokta wenu Abu Hafsa nawatakieni siku njema yenye baraka ndani yake inshallah. Mwenye swali lolote katika hapo ninapozungumza anaweza kuniuliza inshallah nikamjibu. Yule ambaye anahitaji dawa hii aandaliwe, iandaliwe, nimtengenezee, nimtumie, basi inshallah uwezekano huo upo, naweza nikamtengenezea na nikamwandalia nikamtumia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia shifaa. Kadhalika ndugu zangu, nakupeni taarifa kidogo hii naidokeza wale ambao walikuwa wanaitafuta Ikhra Kulijini, dawa ambayo imefanya kazi sana miaka kuanzia miaka 2018, 19, 20. Dawa hii inshallah kuanzia Jumatatu, yani kesho, dawa hii itakuwa imekamilika. Wale ambao wenye changamoto za mashaitani, wenye changamoto ya vifungo, nuksi, mikosi, uchawi, basi Ikhra Kulijini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inaweza kusababisha maradhi hayo na matatizo hayo yakakuondoka. Wale ambao waliweka oda na sasa hivi inshallah kuanzia kesho dawa hiyo kwa uwezo wake Allah itakuwa imekamilika, kwa sababu inamaliziwa tu amali za mwisho mwisho, dua za mwisho mwisho, lakini mpaka ikitapofika jioni usiku inshallah tatizo hilo litakuwa lenye kumalizika.